Na kifo cha Kofi Annan kimeibua kumbukumbu ya aliyotekelezea kuokoa Kenya katika mzozo wa kisiasa uliotishia kuangamiza taifa hili kufuatia mvutano wa matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2007.
Kofi Annan ataenziwa kwa kuibua mkataba ulioanzisha mchakato wa mageuzi humu nchini ambao bado unaathiri mwelekeo wa siasa za Kenya.
I announced earlier today, we do have a deal.
Ni tangazo ambalo liliondoa Kenya katika hatari ya kuangamia. Lilikuwa tarehe 28 Februari mwaka wa 2008 na lilitangazwa baada ya siku 39 za mashauriano kati ya chama cha NAK cha Mwai Kibaki na chama cha ODM cha Raila Odinga kufuatia mzozo wa matokeo ya urais. Jopo lililoongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa liliibua mkataba huo wa amani ulioafikiwa na pande zote zilizoshiriki mazungumzo. Kofi Annan aliitwa humo nchini kutuliza hali iliyotishia mustakabali wa taifa. Kundi lake liliendeleza mchakato uliokuwa umeanzishwa na kundi la Muungano wa Afrika lililoongozwa na aliyekuwa rais wa Ghana Kufuor. Juhudi zake zilikabiliwa na pingamizi za hapa na pale. Katika kitabu chake alichokizindua mwaka wa 2012, marehemu Kofi alisema yeye na kundi lake walilazimika kuvumilia kile alichotaja kama mbinu za kitoto huku mazungumzo yakiendelea. Kwa mfano, jinsi ya watu walivyokaa katika mkutano, upande wa Rais Kibaki ulisisitiza ukae upande wa kiti cha rais. Anasema haya yalijiri wakati kukiwa na mapigano katika bonde la Ufa na kuibuka tena kwa Mungiki. Alisema, na ninamnukuu, ukosefu wa haraka na utoto wa pingamizi hizi yalikuwa mambo ya kuyatazama, na wanasiasa nao walikuwa wanacheza na viti. Licha ya hayo, kundi lake lilijibidiisha kushughulikiwa matakwa ya pande zote mbili na mwisho liliibuka na mwafaka.
Na mwisho natoa shukrani kwa mwenzangu ambaye tulikuwa tumeshindana, Rais Mwai Kibaki. Tunataka kujenga taifa yetu ambayo imeungana pamoja. Tunataka kusahau yaliyopita. Najua kuna wengine watasema ati mbona Raila amefanya hii, amekubali hii, lakini Kenya ni muhimu zaidi kushinda Raila au mtu mwingine. Wakati nafika ambaye sisi zote tunalazimika kuweka utaifa juu zaidi kushinda ubinafsi. Na hii ndio sababu sisi zote tumekutana na tumekubaliana ya kwamba tutashikana na tutaendelea pamoja kujenga nchi ambayo imeungana, kupigana na ukabila na kusaidia wenzetu ambao wamepata shida zaidi, wale ambao wamepoteza wenzao, wale ambao wakati huu hawana makao. Tunataka kuanza kazi ya kuunganisha watu wetu na kusaidia wale watu wote pamoja.
Vile sasa wananchi mmekubaliana tufanye kazi kama wananchi pamoja, basi tuelekee huko na tuache fitina. Fitina yote tuache, na tuache fitina ya wewe kuchochea ndugu yako. Ndugu yako anaishi karibu na wewe hapa katika mji, anaishi pamoja na wewe. Hakuna haja wewe kudharau yeye, na yeye hana haja ya kukudharau. Hakuna, wala haitakusaidia. Hiyo tu tukumbuke, Mungu ametusaidia, lakini tumepoteza mengi. Hayo ambayo yamepotea, yamepotea, lakini kuanza leo tujenge Kenya mpya na tuendelee pale pale tulipokuwa, ndipo Kenya hii iendelee kuwa na sifa.
Na siku hii ambayo ameaga dunia, anakumbukwa na wale walioshiriki mazungumzo hayo.
This country and the international community is mourning the passing on of one of Africa's most distinguished sons, former United Nations Secretary General Kofi Annan, in fact, the second only after Boutros Boutros Ghali of Egypt. A man who brought peace to this country, a man who has been iconic in terms of his conduct of diplomatic affairs, having served him before he became United Nations Secretary General. He was in charge of the peacekeeping department.
He led
Peace missions around the world, presided over resolution of conflicts around the whole globe, and made our people extremely proud. So we want to condole with his family, with the people of Ghana, the people of Africa, and the rest of the world for the loss of such a great son of the earth.
Mkataba huo wa pamoja wa amani sio tu ulizuia Kenya kusambaratika, bali pia uliweka msingi wa mageuzi kadhaa yakiwemo marekebisho ya katiba, uhuru wa taasisi, mageuzi ya ardhi, ushughulikiaji wa umaskini na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana na usawa wa maeneo tofauti. Haja ya kuwa na uwazi wa uwajibikaji na kukabiliana na hali ya kutojali sheria. Miaka 10 baada ya mkataba huo wa kihistoria, Kenya ingali kuafikia baadhi ya yaliyoangaziwa. Brenda Wanga, NTV.